TV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Mara nyingi tunapenda tukukumbushe ama tukufundishe kwenye masuala mazima kuweza kupambana na changamoto ambazo unazokutana nazo. Leo tumekuletea product ambayo inawezekana kabisa ikawa na mchango mkubwa kwako, kwa sababu tumekuwa tunasumbuliwa sana magonjwa mbalimbali, na leo hii tunataka tuzungumzie magonjwa ambayo yanasumbua watu kila siku, na tuzungumzie tatizo la malaria. Kama unasumbuliwa na tatizo la malaria mara kwa mara, yani kwa mwezi mzima unaumwa tatizo la malaria mara mbili ama mara tatu, ama kila baada ya mwezi lazima usumbuliwe na ugonjwa wa malaria, kuna namna ya kuweza kudhibiti hali hiyo, lakini vile vile kuna namna ya kuweza kuponyesha hayo tatizo na isikusumbue sumbue tena, kwa sababu ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao ni hatari, lakini pia unaua watu wengi. Lakini kwetu sisi hapa Tanzania, bahati nzuri tunapambana sana, haswa tunamshukuru sana waziri wetu wa afya, si mwingine Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya ambaye anayesimamia afya wa Tanzania. Amesimama sana kidete kuweza kuitokomeza homa ya malaria katika nchi ya Tanzania. Na japokuwa kwamba bado baadhi ya sehemu nyingine inasumbua sana, lakini kwa ukweli asilimia ya malaria kuwepo Tanzania inaanza kupotea, na hii tunasema kwamba tunampongeza sana. Kutokana na hilo basi, leo wacha nikuletee baadhi ya product ambazo inafaa kutengeneza wewe hapo ulipo ili kuweza kudhibiti ama kutokomeza shida ya malaria. Shida ya malaria ni matokeo ya mwili wako kushindwa kupambana na shida iliyoko mwilini. Kwa kinachofanyika, tunataka tuweze kuboresha mwili wako ili uweze kupambana na changamoto zinazoingia, hasa tunazungumzia malaria. Kuna mmea ama kuna product ambayo inaitwa kalia tu, lakini vile vile hii kalia tunatakiwa utumie na pakanga. Kalia tu changanya na pakanga. Chukua kalia tu, pakanga na shubiri. Kalia tu, pakanga na shubiri. Hivi vitu vyote vitatu vichanganye pamoja, tumia ama saga. Baada ya kusaga, chota kijiko kimoja, weka kwenye maji lita 1. Chota kijiko kimoja, weka kwenye maji lita 1. Hivi vitu unachanganya vyenye ujazo gani? Ukichukua shubiri tunaizungumzia ni hii shubiri ambayo inapatikana iko kama lami lakini nyeusi. Unachukua kipunje kidogo ambacho kinajaa ama kisijae kwenye au unaweza ukachukua kijiko kile kijiko kikubwa, kigeuze kule unakoshika kule nyuma yake, kigeuze, chota kinachokaa hapa ndio utachanganya kwenye huo mchanganyiko wako. La sivyo utachukua punje moja yenye ujazo wenye ukubwa size ya kidole, yani logo ya ukucha yenye kwenye size hii, kisha utaweka kwenye mchanganyiko wa kalia tu pamoja na pakanga. Unachanganya pakanga, unatakiwa upate gramu 100 na kalia tu inabidi upate gramu 100. Na baada ya hapo utasaga, na wakati unasaga unachanganya na hii shubiri, unasaga pamoja, mchanganyiko unakuwa umekamilika. Baada ya hapo utachota kijiko kimoja utaweka kwenye maji lita 1, ama utachemsha pamoja na hayo maji ujazo wa lita 1. Baada ya kuchemsha utachuja vizuri, utaweka, utaacha ipoe, utakunywa kikombe kimoja cha chai asubuhi na kikombe kimoja cha chai jioni, na kesho yake hivyo hivyo mpaka ile lita 1 inaisha, na utarudia tena kuchemsha kwa muda wiki moja, yani siku 7 utakuwa umekunywa, ama utakunywa siku 5 ama siku 7, nafasi yako mwenyewe. Baada hapo homa yako ya malaria itaisha, lakini pia utakinga malaria usije kusumbuliwa wakati mwingine. Au hujanielewa vizuri? Irudie hii clip vizuri, yaani irudie mara mbili tena utanielewa. Na hakika kwamba ni fundisho ama ni ukumbusho utakufaa sana wewe ambaye inawezekana kwamba unasumbuliwa na tatizo la malaria. Bahati nzuri mchanganyiko huu una uwezo wa kuweza kutibu typhoid, malaria, UTI na magonjwa mengine mengi ambayo yanawasumbua sumbua watu. Na hiyo ndio dhamira yangu, kwa sababu chakula chetu kigeuke kuwa ni tiba. Ndio maana tunasema kwamba tunatumia chakula tiba, tunachukua mimea tiba ili mradi kwamba lishe tiba, ili mradi kwamba uweze kuondokana na changamoto mbalimbali. Na hakika utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye kuzingatia mafundisho ambayo tumeyaweka mbele yako. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Kwa kukumbusha tu kwamba nipigie simu 0745 900 600 ili mradi uweze kupata kile ambacho nimekufundisha, ama kama hujanielewa, ili mradi uweze kupata ukumbusho mzuri. Lakini pia nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili mradi uweze kupata mafundisho mema kila muda ambapo tunapokutumia. Lakini vile vile tunakutakia usiku uangalifu mwema, pia nakutakia siku iwe njema, na vile vile nakutakia uwe na afya njema. Na kusihi tena, ingia kwenye Instagram pamoja na Facebook utapata mafundisho yetu mengi.
Ni mimi mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Nakutakia siku njema, lakini pia nakutakia afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.